Mheshimiwa Msukuma, jiandae Mheshimiwa Nolo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ya Waziri Mkuu kuhusu makamu wa rais mteule. Mheshimiwa Spika, kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakipongeza pia na Chama cha Mapinduzi kuafiki na kukubaliana na pendekezo la Mheshimiwa Rais kumpitisha Bwana Mheshimiwa Deo Ndejembi. Tumekuwa naye humu bungeni Mheshimiwa Spika, kwanza akiwa naibu waziri, waziri kamili, waziri amehama, na mara ya mwisho anateuliwa anatokea kwenye kamati ambayo mimi ni mjumbe, kamati ya nishati. Mheshimiwa Spika, nikizungumza kwa niaba ya kamati yangu ya mwenyekiti Subira, tuna furaha kubwa sana kumtoa Deo, lakini tuna masikitiko sana kumpoteza kwenye kamati yetu, na tunamwomba Mheshimiwa Rais anapotuteulia waziri mwingine afanane angalau angalau na Deo kwa kweli. Mheshimiwa Spika, niombe niseme neno moja. Nimeamini maneno yanayosema ukifanya kazi kwa bidii cheo kinakutafuta chenyewe. Waheshimiwa wabunge, mimi nilikuwa na Deo na baadhi ya wajumbe wa kamati, tulikuwa safari kule Marekani. Wakati mheshimiwa anapokea message, tulikuwa ubalozini pale, ndo anatutambulisha akiwa amekaa mbele. Hebu pata picha anayewatambulisha na nyie ni wageni, alafu anaanza kudondosha machozi. Tunajiuliza kimetokea nini? Baada akasema nina mkutano mwingine, ndo akaondoka hivyo. Kwa hiyo kimetokea kile cheo haelewi na hajawahi kumpiga shoti mtu, wote ni marafiki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, ungeruhusu watu wote wamzungumzie Deo, tungepiga kura saa 11. Hii inatupa picha nzuri sana. Tunawapenda na tunawaamini sana viongozi wetu. Tuamini katika tulivyo navyo. Hauwezi ukapata cheo kwa kumpiga shoti mwenzio. Mheshimiwa Rais amefanya pendekezo la busara kubwa sana, na hii inaonyesha picha. Jiaminini kwenye kazi mlizofanya, mlizopangiwa. Maana yake kikubwa kinachowafuata nyuma kitawafuata kwa bidii yenu, sio kwa kupiga shoti watu wengine. Nimesimama hapa Mheshimiwa kuwashawishi wabunge wenzangu, kama ni baraka ambayo tumepata kwenye bunge hili, bunge letu ni kumtoa Bwana Deo. Na Mheshimiwa Deo Ndejembi, kama nafasi aliyokuamini Mheshimiwa Rais kwa umri wako, nimejaribu kuangalia viongozi waliokaa hicho kiti cha kwako, wewe ndo namba moja kwa umri mdogo. Na taifa hili tunakoelekea ni la vijana Gen Z. Sasa umepewa ukafungue milango. Tunahitaji kupata viongozi vijana wenye mawazo mepesi, wanaotumika, walio na nidhamu. Hatutegemei Mheshimiwa Spika, hatutegemei kwa mbunge mwenzetu Deo ambaye umetoka humu ukaanze tena mambo yaliyotufikisha hapa. Sisi kama wenzio tunakuomba kwa niaba ya taifa hili na bunge hili, nenda kamsaidie Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu. Taifa tunakutegemea na tunamtegemea Mama Samia. Hatuhitaji kumwona akiwa kwenye stress na uongozi, tunahitaji kuona maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kwa haya machache, niwaombe wajumbe wenzangu wa bunge tupige kura kwa 100%, kwa sababu huu ni uzao wetu, na mimi inaniaminisha kama ni vetting imefanyika. Kwa kweli Mungu awabariki sana, asante sana.